Unaweza kuzungumzia mchakato mzima wa kwenda kupiga kura?
Utaratibu ni mzuri, ukifika unaelekezwa wapi kuna jina lako, ukifika unapanga foleni, foleni zingine zinaenda haraka haraka, zingine zinachelewa, lakini tunavumilia.
Sasa katika zoezi zima la upigaji kura, umejipanga vipi kupokea matokeo?
Nimeshajiandaa,
Kwa matokeo yote uko tayari nayo?
niko tayari kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Akina mama za saizi,
Nzuri.
Wazima,
habari zenu?
Nzuri tu, safi.
safi.
Majina yenu tafadhali.
Naitwa Tabia Mohamed.
Mimi naitwa Mwajuma Hassan.
Mwajuma na Tabia, nyie mmejipangaje kwenda kupiga kura?
Tumejipanga vizuri.
Na mimi nimejipanga vizuri tu.
Mmekuja hapa tangia saa ngapi?
Tumekuja kama saa 3 asubuhi, foleni ilikuwa kubwa.
Mimi nimekuja saa 5:30.
Saa 3 mpaka sasa hivi ni mchana. Ni kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka sasa hivi uendelee kukaa na kwenda kupiga kura?
Kinanisukuma hapa, lengo ni mchague kiongozi ambayo nampenda, ambayo ataniongoza vizuri.
Na wewe dada,
Na mimi kimenituma hapa kusema kwamba nije kuchagua kiongozi ambaye ananifaa katika Tanzania yangu. Na sasa hivi hapa nipo hapa katika foleni, bado tunazunguka katika hii foleni hapa.
mnaonaje utaratibu mzima kuanzia kwenye kupanga mstari na kwenda kupiga kura? Mnauonaje yani?
Kwa kweli utaratibu ni mzuri na mambo yanaenda vizuri,
Utaratibu ni mzuri sana, lakini foleni imezidi kuwa kubwa sana.
Naona kama mmechoka hivi, mmekaa chini, yani kama foleni haiendi au nini?
Ni kweli tumechoka tena sana.
ndio maana yake hii foleni yetu hata haiendi.
Na tuelewe kama tutaondoka saa hizi.
Lakini mna nia kabisa kwenda kupiga kura.
Tuna nia kabisa ya kwenda kupiga kura.
Tuna nia kabisa.
Na natakia kupiga kura kwema.
Kweli.
Asante, natakia kazi njema mchana.
Asante. Haya ni baadhi ya vituo tofauti tunaenda kuvitembelea na kuona jinsi gani wananchi wameamua kufanya maamuzi. Wewe uliko nyumbani, natumaini umeshaenda kufanya maamuzi ya kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Ulikuwa na mimi Angela Francis, unaweza kaniita Angie kwenye sauti moja, yani One Voice.